Haji.
Mkuu wa KMKM Zanzibar Commodore Msingiri. Leo tarehe 15 ni siku ambayo kuvisha vyeo askari wetu kwa wale wenye sifa mbalimbali pamoja na wale wenye elimu, kwa sababu kama jeshi yetu kuna utaratibu, wale wenye elimu, wenye degree, wenye masters, wenye diploma, kuna utaratibu ambao tumejiwekea sheria kwamba ukiwa na elimu hiyo utaenda jeshi letu kupandishwa cheo kulingana na elimu yako. Na wapo wengine ambao wenye sifa zile za kijeshi kukaa na cheo kwa miaka 4 na kuendelea, na sifa zingine za kuzingatia. Wote hao tumeweza kuwavisha leo hii. Kama unavyoona vijana wana furaha sana, kwa sababu ni hatua moja katika majeshi. Tumebadilisha mabwalo kutoka bwalo la junior NCO kwenda bwalo la senior NCO. Hiyo ni hatua mojawapo katika majeshi. Tunawashukuru sana na tunawaombea mafanikio katika vyeo vyao vipya.
Nitoe wito tu kwa wale wapiganaji ambao wamepanda ngazi leo hii ni kwamba kila mmoja unapata dhamana kwa ni kiongozi ambao unakuwa unasimamia loko chini yako. Kwa kila mmoja atimize majukumu yake ipasavyo, asimamie sheria za kikosi vizuri, asimamie sheria za nchi vizuri, asimamie wale anaoongoza kwa mujibu wa utaratibu unavyoelekeza. Lakini pia na wale ambao hakubahatika kupanda cheo leo hii, basi wafahamu kwamba na wao wakati ukifika, na wao pale ambapo sifa na masharti watakapotimiza yanahitajika kwa mujibu wa sheria, na wote hao basi watapanda vyeo kwa mujibu wa taratibu zinavyoelekeza. Kwa hiyo niwataka wapiganaji wote kwamba walipanda ngazi wavitumikie vyeo hivi vipya kwa uadilifu, kwa umakini, kuhakikisha kwamba wanaisaidia serikali yao katika kuhakikisha kwamba ulinzi wa Zanzibar hasa upande wa baharini unaimarika. Asante sana.
Tunashukuru kwa kuwa tumepata vyeo leo, ni jambo zuri. Tunamsifu Afande Commodore kwa kuitikia kilio chetu cha muda mwingi. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru, na kikubwa zaidi tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii kama alivyosisitiza mwenyewe pale, tuwe na nidhamu zaidi katika utendaji wetu wa kazi, na nafikiri tukifanya hivi Mungu atatujalia inshallah, tutapata vyeo vingine. Utendaji wetu ukionekana uko mzuri, basi inshallah na mambo yatakuwa mazuri.